Asante. Sasa nilikuwa nasema hivi, wananchi wenzangu, yale mambo tunazungumza hapa, na nilisema zamani nilikuwa waziri wa usalama, ya kwamba watu wanaingia wakati wa riot vile tuliona last Wednesday na Sabasaba inakuja Jumatatu, alafu watu wanaingia town wakiwa na rungu na kisu, wanapora mali ya watu, goons wanaletwa huko, alafu serikali inatuambia eti ni upinzani imelipa hao watu. Sisi tuko na namna ya kulipa watu kama hao? Sisi hatuna namna ya kulipa goons. Na niseme hivi leo hadharani, tusikizane dhamani, sababu unajua wakati wa mambo ya usalama, mambo ya usalama ikifika na stability ya nchi, hiyo inatugusa sisi wote. Hakuna serikali, hakuna upinzani. Tunataka nchi yetu iwe na usalama na tukae pamoja na serikali. Mimi nasema hivi nikijua kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo kuliko serikali kujua kila kitu. Kama kuna mtu analipa watu, serikali lazima inajua ni nani analipa watu, ama namna gani? Kama kuna watu ambao wanabeba rungu kuingia town, lazima serikali inajua ni akina nani. Hawezi kusema eti watu wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameletwa na watu wa upinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Huo ni uongo, na hizi ambazo tunaambiwa hapa stori za uongo kila wakati, badala ya watu kufanya kazi yao ambao nyinyi mmewapea, kazi yao ni kusema stori na uongo kila wakati. Sasa unajua nyinyi wananchi mmeamua na Gen Z mnasema mnataka kazi ifanywe, tuache mambo ya story. Mnataka story ama kazi? Story ama kazi? Nionyeshe wale mnataka kazi, tufanye kazi. Kazi ya kutumikia taifa la Kenya. Na tunawaambia hawa viongozi wa serikali waelewe, kama wanasema sisi ndio tumelipa hao watu, si wawakamate, wawapeleke pale kwa polisi, waandikishe statement. Yule amelipwa na Kalonzo aseme nimelipwa na Kalonzo, yule amelipwa na Riggy G aseme nimelipwa na Riggy G, yule amelipwa na Wamalwa aseme amelipwa na Wamalwa. Hawawezi kusingizia wakati kazi iko ya kulinda taifa la Kenya, ama namna gani wananchi? Kwa hivyo matata ikitokea, watu wetu wakiuawa pale na goons, lazima serikali ieleze hao ni akina nani, na kama ni watu ambao wamelipwa kuja kuharibu biashara ya Wakenya, wao lazima wajue ni nani na watuambie ni nani. La mwisho, viongozi wa serikali hawawezi kusema eti kuna watu ambao wana uwezo zaidi ya serikali. Kuna mtu ambaye ana uwezo zaidi ya serikali? Mimi nawaomba hao ndugu zetu wako kwa serikali wasikie yale ambao wanasema. Are they telling us that they are irredeemably incompetent? Kwamba wao hawawezi jua ni akina nani wanaleta hii shida? Kama wanawajua wawakamate, wawapeleke kwa polisi, wapelekwe kwa koti. Mimi nawaomba wananchi, tusikubali mastori haya, tuendelee tukae pamoja. Mwisho, ninawaomba vijana wetu na wananchi wote, tafadhali msipoteze imani kwa nchi yetu. Tunagawanywa hivi na hii mambo yote, lakini muwe na imani, Mungu atatusaidia. Tukivuka hii daraja, tutatengeneza serikali yetu na nchi yetu itarudi kuwa vile ilikuwa na usalama wa kutosha, na nchi itarudi kwa serikali inayoaminika. Mnataka serikali inaaminika? Nionyeshe kwa mkono wale mnataka mabadiliko. Asante sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Matiang'i ambaye alikuwa Attorney General wetu wa taifa la Kenya.